Asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutupa neema kuiona siku nyingine tena, siku hii ya Jumatatu ya tarehe 11 ambayo Mungu ametupa neema kama kanisa kwenda mbele zake kwa ajili ya kutusikilizisha maneno yake. Basi kabla hatujaanza, naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu palipoinuka, ninalitukuza na kuliabudu jina lako. Ninasema asante kwa upendo wako, asante kwa wema wako. Jehova, tunakushukuru kwa kuwa umetupa neema kwa mara nyingine tena katika siku hii ya leo ambao Bwana imekubalika mbele zako. Watoto wako tusogee mbele zako katika kusikiliza maneno haya Mungu. Ninajikabidhi mikononi mwako, mimi mtumwa wako, ninashuka na kunyenyekea, ukanitumie kama chombo tu, mfalme wa amani, nikapate kuyafikisha na kuufikisha ule ujumbe wako kadiri vile upendavyo. Ninaualika uwepo wako, ninamwalika Roho wako Mtakatifu ambaye ndio mwalimu wa kweli, akapate kuwa katikati yetu, akatufundishe, tukapate kula na kunywa kutoka mezani kwako. Ni katika jina la Yesu ninaweka kila kitu mikononi mwako. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wiki nyingine tena ambayo Mungu ametupa. Kama tunavyojua, mwezi huu mzima ni mwezi ambao madhabahu imesema utakuwa ni mwezi wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kusema asante kwa Mungu, lakini pia asante kwa mchungaji Pastor Huruma Nkone pamoja na Pastor Joyce kwa kuniruhusu kutumika katika madhabahu hii tena katika wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mchungaji ameanza Jumapili iliyopita kufundisha au kutoa mwongozo au utangulizi kwa ajili ya mwezi huu, alisema kwamba mwezi huu tutaenda kushughulika au kuangalia katika maeneo makuu manne. Eneo la kwanza ambalo amesema itakuwa ni maombi ya pamoja ambayo ni cooperative prayers. Lakini eneo la pili ni maombi ya ndoa na familia. Eneo la tatu alisema itakuwa ni maombi ya kuvunja ngome, lakini eneo la nne itakuwa ni maombi ya kinabii. Wiki iliyopita mtumishi wa Mungu Dr. Alice alitupitisha katika haya maombi ya pamoja. Tumeona Mungu amesema nasi kwa jinsi ya tofauti kadiri Roho Bwana alivyomtumia. Lakini wiki hii sasa ndio tutaenda kuongelea kuhusu au kujifunza kuhusu maombi ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuangalia ni kwa jinsi gani au maombi kama ndoa na familia yana umuhimu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utangulizi, nitaenda leo kwa kuwa ni siku yetu ya kwanza, tutakuwa katika series nzima kwa wiki nzima. Leo siku yetu ya kwanza tutaenda kuanza tu na utangulizi kwa kifupi, then kadri siku zinavyoendelea Roho wa Mungu atakuwa anatufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuanza niseme kwanza, mwanzilishi wa ndoa na familia ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome kabla tujaenda mbele, tusome kwanza neno letu ambalo litaenda kutuongoza katika siku hii ya leo. Linatoka katika Mathayo mlango wa 7 mstari wa 7 mpaka wa 8. Ni neno ambalo litaenda kutuongoza katika hii wiki nzima. Neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno ambalo tutaenda kutembea nalo, tutatembea nalo humo, ndilo ambalo tutakuwa tunalisoma kila siku, ambao ndio mwongozo na ndio neno kuu la mwezi huu mzima. Tumeona, tunafahamu kwamba mwanzilishi wa ndoa na familia ni Mungu mwenyewe. Hii tunaiona kutoka katika Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka wa 27. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 na 27.
Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Lakini mstari wa 27 inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 26 anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Na huu mfano kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Na mstari wa 27 anasema Mungu akamuumba mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo mimi na wewe ni matokeo ya Mungu kusema tumuumbe kwa mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo initiator ambayo au mwanzilishi wa hii ndoa na familia ni Mungu mwenyewe. Tunaona Mungu alikaa siku 5 katika ule uumbaji, alikaa siku 5 akaumba vingine vyote, miti, maziwa, bahari na vyote hivyo. Lakini siku ya 6 akamuumba mtu. Kwa nini? Aliona yumkini vile ambavyo ameviumba mwanzoni vilikuwa bado havijatosheleza. Kuna kitu ambacho kilikuwa kimemiss ambacho bado anakihitaji cha kuweza kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo Mungu alimtaka mtu ambaye ataweza kuaccomplish kile ambacho anakiona yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na good enough ni kwamba baada ya kuumba mwanadamu ile siku ya 6, Mungu anasema kwamba alistarehe, akapumzika. Akasema kwenye neno la Mungu inasema kwamba akaona kila kitu alichokifanya, tazama ni chema sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoa, familia, Mungu aliona ni kitu chema sana. Kwa nini ni chema sana? Aliona kwamba hicho kitaweza kumsaidia kuweza kufikia accomplish yake, ile misheni yake. Lakini sio kwamba vile vingine alivyoviumba mwanzoni havina maana. Vile vingine ni kwamba vitamsaidia huyu mtu ambaye ndiyo alikuwa na muhitaji, ambaye ndio mimi na wewe ambao tunaenda kuijenga ile familia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Isaya 46 mstari wa 10, neno la Mungu linasema kwamba nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Hii inatusemesha nini? Ni kwamba Mungu alikuwa anaujua mwisho wa mwanadamu, akatangaza toka mwanzo, akaona ni nini ambacho anakitaka huko mwisho, akamuumba mwanadamu. Na hakumuumba tu, akampulizia na pumzi yake ya uhai ili awe nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba twende mbele kidogo tukaone ni kwa nini Mungu aliweka hizi ndoa na familia. Ni nini ambacho kilikuwa kwenye akili ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kitu kikubwa ambacho Mungu alikuwa nacho ni kwa sababu aliona mbali. Ni kwa sababu alikuwa anajua ni nini, alikuwa anajua ni misheni gani ambayo ataenda kuiaccomplish. Na kwa kuwa alikuwa anajua ni nini ambacho anakitaka, akaona amuumbe mtu ambaye atafanana naye, ambaye ataweza kuibeba ile mission mpaka mwisho. Na ndio maana akaiumba ndoa na familia. Na ndio maana kupitia huyu mtu akampulizia pumzi ya uhai, ndoa na familia ikawepo ili kutimiza kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kabisa kila mtu Mungu amemuumba, amemleta duniani kwa kusudi lake. Lakini as a family tuna kusudi la Mungu ambalo tunabidi tulifikie. The main purpose ya Mungu kutuweka kama familia, alikuwa anataka ufalme wake ujengwe. Ujengwe kwa namna gani? Ujengwe kwa kuweza kuifikiria toba, na watu vile vile waweze kuiona mbingu, kwa sababu amesema hataki mtu apotee.
Leo hii tunaona Mungu ameumba, ameweka huduma mbalimbali. Ameweka wachungaji, ameweka mitume, ameweka wanabii, ameweka walimu, pamoja ameweka na wainjilisti pia. Lakini hao wote amewaweka wanatoka katika familia. Kwa the main purpose ni ili ufalme wa Mungu ujengwe kupitia wale watu katika zile huduma. Mchungaji amepewa kuwachunga watu. Mitume wamepewa jukumu la kuweza kupanda makanisa. Manabii wamepewa kazi au jukumu la kutuambia sisi kama watu ni nini Mungu anataka. Walimu pamoja na wainjilisti wote katika kazi zao. Lakini yote hii inakuwa kama familia moja, ili Mungu anataka ile misheni yake, lile kusudi lake liweze kutimilika. Ndiyo maana so chochote ambacho Mungu anataka kukifanya ataanza na mtu, na mtu huyo anatoka kwenye familia. Inawezekana Mungu akaweka wazo kwa mtu mmoja, lakini huyo mtu yuko ndani ya familia. Kwa hiyo ni kazi ya familia nzima kuweza kuhakikisha lile wazo ambalo Mungu ameliweka kwa mtu likapata kukamilika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliweka familia, alidesign familia iwe ndipo mahali pa kuweza kukamilisha ile kusudi lake. Ni mahali ambako kutaonyeshana upendo, ni mahali ambako tutapeana support, ni mahali ambapo tutaweza kuombeana pamoja na kulindana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie ile story ya Musa. Tusome katika Kutoka 17, Kutoka 17 mstari wa 8 mpaka wa 12. Kutoka 17 mstari wa 8 mpaka wa 12. Neno la Mungu linasema, wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kile kilele na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa ni mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Ni nini ambacho nataka kuzungumzia hapa? Tunaona ili jukumu la kuweza kuwatoa Waisraeli ilikuwa ni jukumu ambalo Musa amepewa. Lakini ikafika wakati sasa, kwa sababu ni jukumu ambalo Musa amepewa, ilibidi yeye ndo achukue lile jukumu. Lakini ikafika wakati wanatakiwa kupigana na Waamaleki. Musa hakuwa peke yake. Ninaelezea the way kwamba wazo ni la mtu mmoja, lakini Mungu anatumia familia kuweza kulichukua lile wazo, kulichukua ile task ambayo amepewa mtu mmoja, as a family waweze kuiaccomplish. Musa ndiye aliyepewa lile jukumu, lakini hakuwa peke yake. Alikuwa na Haruni, alikuwa na Huri. Kumbuka yeye ndio alikuwa mtu ambaye wa kuishikilia ile fimbo. Biblia inatuambia kwamba ilipofika mahali akawa amechoka, alikuwa amesimama, kwa hiyo akachoka. Ni nani ambaye alikuja kumsaidia? Ni wale watu wake wa karibu, ni ile familia yake iliyokuwa wakati ule, ambao ni Haruni pamoja na Huri. Ni nini walikifanya? Walichukua lile jiwe. Biblia inatuambia walichukua jiwe akalikalia, kwa sababu alikuwa amesimama amechoka. Lakini vile vile mikono yake ilikuwa nimechoka, wakamtegemeza ile mikono. Inamaanisha kwamba kama sio wale familia yake kuweza kumtegemeza ile mikono, kwa sababu alikuwa akiachia Waisraeli wanapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio umuhimu wa ndoa, umuhimu wa familia. As a family, Tuna kila sababu ya kulindana, kuonyeshana upendo na kuchukuliana lile kusudi la Mungu kama pamoja kwa pamoja. Lakini twende mbele kidogo tuone the way vile vile kwamba familia ni kitu ambacho Mungu anakivalue sana. Tunaona katika ile Mwanzo 12, Mwanzo mlango wa 12, Mwanzo mlango wa 12 kuanzia ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 anasema, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kupitia Abraham jamaa zote za dunia zitabarikiwa. Ni kweli, that was the mission ambayo Mungu alikuwa nayo kupitia Abraham. Lakini tunaona pale mwanzoni kabisa anasema Bwana akamwambia Abraham, toka. Sio atoke peke yake, atoke yeye pamoja na jamaa zake. Yaani hapa inaonyesha the way umuhimu wa Mungu anavyochukulia familia. Atoke yeye na jamaa zake, then aende kule ambako Mungu ametaka kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia kule sasa ndio huko baraka zitakazotokea. Ni nini nataka kusema hapa? Kwamba ni familia ndiyo iliyokuwa inamsupport. Ni kweli yeye ilikuwa ni jukumu, aliambiwa atoke aende, lakini hakutoka peke yake, na familia yake ilikuwa nyuma yake, wakaenda kumsupport kuweza kutimiza lile kusudi la Mungu. Leo hii we are enjoying zile baraka ambazo tuliahidiwa, lakini kuna watu ambao walikubali kutake ile mission ya Mungu, kuibeba kwa pamoja kama familia katika kuiombea, na leo tunafurahia matunda. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuonyesha ni jinsi gani Mungu anaivalue familia na ana makusudi makubwa sana na familia. Twende tena mbele kidogo tuangalie kuhusu Yesu pia. Wakati Yesu anazaliwa, tunajua Herode the way alivyokuwa na fight baada ya kujua amezaliwa, Herode akawa na fight kuweza kumuua. Lakini tunaona Mungu the way alivyomrescue. Tunaona malaika alivyomwambia Yusufu amchukue yule mtoto na mamaye watoke waende Israel. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndio ilikuwa target. Yesu ndio ilikuwa ni mission ya Mungu. Lakini look, ni nini ambacho kilifanyika? It's a family. Ni ile ndoa Yusufu na Mariamu wakaweza kumprotect, wakakaa katika nafasi yao kuhakikisha yule mtoto hauawi. Lakini kumbuka kuna kazi ambayo Mariamu aliifanya. Kumbuka Mariamu alipewa ujumbe na malaika kwamba yeye ni mjamzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Imagine Mariamu angekataa. Leo hii tungemwona wapi huyu Yesu? Lakini sio hivyo tu, Yusufu naye alikuwa responsible kuweza kutimiza kile ambacho malaika alichokuwa anamwambia, alivyomwambia toka, akatoka. Kwa hiyo it takes as a family kuweza kumlinda yule mtoto liweze kutimia lile kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo hii tuna enjoy salvation, lakini kuna watu wawili walihusika as a family. Leo hii tuna enjoy, tunayasoma matendo makuu ya Mungu, lakini kumbuka Yesu hakuwa peke yake. Yesu alikuwa na wanafunzi wake, alikuwa yuko nao pale, anatembea nao kila wanapoenda. Wanafunzi wake wanamtia joto, wanafunzi wake wanakuwa nao kumsupport as a family. Kwa hiyo Mungu anaivalue sana familia. Natamani tuone the way Mungu anavyoivalue familia, ndio hivyo hivyo sisi kama familia tuweze kuivalue, Mungu anaona mwisho, anasema anautangaza mwisho tangu mwanzo. Alishaona ni nini ambacho anakihitaji kwenye familia. Ndiyo maana kitu cha kwanza alichokifanya pamoja na kuumba vyote, akamuumba mtu na kumpulizia pumzi ya uhai, akamuumba mtu ambaye anafanana na yeye, ambaye atakuwa responsible kuweza kuchukua lile kusudi lake. Haleluya! So Mungu anaivalue familia, though ni kupitia mtu mmoja mmoja, lakini as a family we are responsible. Bwana Yesu asifiwe. Naamini umepata picha kidogo kwa huo utangulizi, the way Mungu anavyoivalue familia. Nitaka nikuonyeshe familia ina umuhimu gani. Familia Mungu katika macho ya Mungu ina umuhimu gani? Bwana Yesu asifiwe. Ninapoenda kukamilisha kwa ajili ya tu utangulizi huu mdogo, wakati mchungaji anatoa utangulizi wa hili somo katika Jumapili iliyopita, ninaomba ninukuu kile ambacho alikisema. Alisema hivi: madhabahu inaelekeza. Haya ni maelekezo. Pateni muda wa kuomba pamoja. Pateni muda wa kufanya ibada na familia zenu, hata kama mko bize. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu imetamka. Madhabahu inapotamka, it's a call of action. Maelekezo yanapotoka, it's a God's purpose. Kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwa kipindi hiki cha mwezi huu. Ni madhabahu imeelekeza, ni mwezi wa kuomba. No matter kwamba uko busy kiasi gani, no matter kwamba una vitu vimekukwamisha, vimekuweka kuwa busy, lakini kwa kuwa madhabahu imesema, amesema madhabahu inaelekeza, ndivyo tunavyotakiwa kufanya as a family. Wewe na familia yako, madhabahu imeelekeza uwe na muda wa kuweza kuomba pamoja na familia yako. Na kwa kuwa ni madhabahu imeelekeza, na kwa kuwa hii ni God's business, inamaanisha ushindi wetu kama familia uko katika kutii maelekezo. Ushindi wetu kama familia inabidi tutii maelekezo. Tunaona Esther alitoa maelekezo ya kufunga siku 3. Kumbuka ilibidi Wayahudi wauawe, lakini Esther alitoa maelekezo ya kufunga siku 3 ili yeye aweze kuingia kwenye nyumba ya mfalme kuweza kuwa rescue. Ni task ambayo Esther alipelekwa pale, lakini it takes as a family kufuata yale maelekezo. Ina maana ule ushindi ulikuwa ndani ya zile siku 3 za maombi ili waweze kutoka. Haleluya! Na baada Wayahudi kuchukua yale maelekezo, because ilikuwa ni God's business, ushindi wao ndipo ulipokuwa. Baada ya kufuata yale maelekezo, tunaona the way kwamba ile nani ikabadilishwa, sheria ilibadilishwa na Wayahudi hawakuuawa. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa kufuata maelekezo. Lakini si hayo tu, tukisoma katika Yoshua yule mlango wa 6, hii ninaomba tuisome Yoshua, naomba tuisome ili tupate picha kamili kabisa. Yoshua mlango wa 6 kuanzia ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa. Anasema Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu watu wote kwa vita, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi kwa siku 6. Yale yalikuwa ni maelekezo. Yoshua alipata maelekezo kutoka kwa Bwana. Inasema kabisa katika mstari wa pili, Bwana akamwambia Yoshua, Ni maelekezo ambayo Mungu alimpa Yoshua, ni nini ambacho anatakiwa kufanya ili kuweza kuangusha ule ukuta wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. As a family tuna Yeriko nyingi ambazo yumkini zimetuzuia. Kwa hiyo tusipofuata maelekezo ambayo hii madhabahu imetuelekeza, yumkini tukamiss na zile Yeriko zetu zisipate kubomolewa. Tunaona Yoshua alivyotii yale maelekezo, akaenda kuwaambia watu watazunguka ule mji kila siku, watauzunguka mara moja kwa siku 6. Siku ya 7 wakapewa maelekezo ya kufanya, wapige kelele. Baada ya kufanya vile, tunaona kila kitu kilikaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Waliweza kuangusha ule Yeriko, lakini the point is walitii maelekezo. Sisi kama familia ya VCC, madhabahu imeelekeza na yatupasa tutii maelekezo. Ni mwezi wa kuomba, lakini specifically amesema madhabahu imeelekeza as a family tuweze kuomba kwa pamoja. Yumkini tulikuwa tunaomba muda mmoja mmoja, mtu peke yake peke yake, lakini this time ushindi wetu madhabahu imeelekeza upo katika kuomba as a family. Kuna nguvu kubwa sana ambayo inaenda kutokea. I'm telling you, msichukulie kawaida. This is the God's business. Kuna vitu ambavyo Mungu anaenda kufanya vya tofauti sana kipindi hiki. Ninawaomba katika jina la Yesu, let's take seriously. This is the God's business. Tukae mbele za Mungu. Tafuta muda, hata kama unasema huna muda, lakini tafuta muda na familia, watoto wako waweke pale. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, tumesema kwa ufupi sana kuhusu utangulizi, na tumeona, nimejaribu kukupitisha tu kwa kifupi the way Mungu anavyoitumia familia kuweza kufikia kusudi lake. So as a family, Mungu atusaidie tuweze kujiengage kwenye huu mwezi katika maombi. Tunaona katika hao wote Mungu aliokuwa anawatumia, Yesu alivyokuwa, Mariamu na Yusufu walivyokuwa wanamlinda Yesu, hawakumlinda hivi hivi, kulikuwa kuna maombi ambayo alikuwa anafanya. Tunaona hata the way tunaona Musa, walikuwa watu wale as a family wanamuombea. Bwana Yesu asifiwe. So ni kipindi ambacho tutaenda kujisogeza as a family. Zile Yeriko zetu zitaenda kuanguka mwezi huu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki sana kwa kuweza kupata hii introduction fupi sana. Lakini kabla sijamalizia, naomba hebu tukamwombe Mungu. Mungu akatusaidie. Unajua siku zote kwenye maombi waga kuna vita. Siku zote ambako kuna maelekezo Mungu anapotoa huwaga kuna changamoto, shetani anaweza akajiinua. Hebu twende siku ya leo tunapoenda kuanza series hii, Mungu akatusaidie, Mungu akatutie nguvu katika jina la Yesu, tukapate kuaccomplish ile mission yake. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neema hii tena ambayo umetupa kuweza kusikiliza maneno yako. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya siku ya kwanza ambayo Mungu tumeanza kwa ajili tu ya neno la utangulizi. Nakushukuru kwa kuwa umesema nasi, mfalme wa amani, the way unavyoivalue familia, the way ambavyo Mungu unaichukulia katika uzito familia. Kwa uzito huo huo, Bwana Yesu, naomba tusaidie tukapate kuchukulia huo uzito, ili nasi Mungu tukajiengage kuweza kuaccomplish ile mission yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Lakini pia Bwana, sawasawa na ulivyotoa maelekezo kupitia mtumishi wako kwamba as a family tunatakiwa kupata muda wa pamoja kama familia wa kuomba. Mungu tusaidie, Mungu tuwezeshe, pamoja na ubize mwingi ambao tumekuwa nao, lakini Bwana, katika hili tupe kutii maelekezo ya madhabahu. Tunajiachilia mikononi mwako tukiamini Mungu unaenda kutusaidia, unaenda kututia nguvu ili tukapate kuaccomplish ile misheni yako. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nakushukuru wewe ambao umepata neema ya kuweza kusikiliza neno hili fupi la siku ya leo ya Jumatatu. Ninakukaribisha wakati huu kwamba ukapate kumtolea Mungu sadaka kupitia hizo namba ambazo zinapita kwenye skrini yako. Mungu akubariki na ninakutakia Jumatatu njema, ukapate kuwa na wiki njema yenye baraka. Katika jina la Yesu, amen.